Kutoa mimba kutakusababisha uwe tasa. Njia mbalimbali za kutoa mimba ambazo zinahusisha aidha kushiriki kwenye kudistabu kizazi moja kwa moja au kutumia homoni au kutumia dawa au njia mbalimbali ambazo unazitumia zinaenda kuathiri kizazi na pamoja na mifumo mingine ya mwili. Njia nyingine ambazo zinahusisha kuchokonoa kizazi moja kwa moja kwa lengo la kutoa mimba zinaweza zikaongeza hatari ya wewe kuwa tasa, zitakuongezea ma PID, zitakuongezea uvimbe kwenye kizazi, lakini pia kuharibu tu mimba kiujumla kunaweza kusababisha uwe na matatizo ya homoni ambayo yatasababisha usiwe unapevusha mayai kabisa. Lakini pia hawa wanawake, pengine mtu ametoa mimba haikutoka vizuri, ameishia kwenye septic abortion, mimba haijatoka ikaisha, alafu ikatunga usaha. Huyu mwanamke akija hospitali anaweza akatolewa kizazi chote, ashindwe kabisa kubeba ujauzito au kutafuta mtoto na kupevusha mayai. Lakini pia hawa wanawake wanaofanya abortion mara kwa mara wanaangukia kwenye matatizo ya mifumo ya mzunguko wa damu, wanaangukia kwenye mapresha. You never know mtu alitumia dawa gani au alitumia njia gani kutoa mimba, lakini wengi huwa wanaangukia kwenye matatizo ya pressure. Sasa wengine huwa wanaangukia kwenye haya ma PID kwa sababu alichokonolewa, hakusafishwa vizuri, hakupewa dawa za kumweka salama, anaangukia kwenye ma PID, mafungus, vitu ambavyo vinaweza vikamsababisha ashindwe kubeba ujauzito kabisa, au kila mimba anayokuwa anabeba mimba ziwe zinaharibika. Kwa hiyo kama una hizi changamoto, umeshawahi toa mimba na saizi unashindwa kubeba ujauzito kabisa, basi tuwasiliane. Lakini kama wewe unafikiria kutoa mimba saizi, basi achana na hilo swala, usitoe mimba, unaongeza hatari ya kuja kuwa tasa baadaye. Kipindi cha miaka 35, miaka 40 unapokuwa unatafuta mtoto na haujazaa kabisa, kila mwanaume anakuacha, ndio utakumbuka hizi mimba ambazo ulikuwa unazitoa kipindi hiki. Kama una hizi shida za kubeba ujauzito, tuwasiliane ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukakusaidia. Haijalishi ni nini kimesababisha ufike hapo, chukua namba za simu hapo tuwasiliane ili tuweze kuona tunakusaidia vipi. Vinginevyo, hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.